Bwana Yesu asifiwe sana, mpendwa mtazamaji wa kipindi kizuri cha watoto, ninakukaribisha katika jina la Yesu tuweze kujifunza pamoja. Karibu sana, uko na mimi Mwalimu Stella Mwakingili nikitokea EAGT Chamwino Morogoro. Karibu sana, karibu sana tuweze kujifunza pamoja habari ya watoto na malezi ya watoto. Na umekuwa pamoja na mimi katika mfululizo wa vipindi mbalimbali, nikiwa ninafundisha kwa sasa habari ya malezi ya watoto, nafasi ya mzazi kukuza stadi ya karne ya 21. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kabla sijaanza nitaomba pamoja na wewe. Mungu wangu na Baba yangu, niko wakati tena pamoja na mtazamaji huyu na msikilizaji, na si neema yako iwe pamoja nasi, ukitufundisha, ukitupa hekima, tupe maarifa yako matakatifu Mungu yatokao kwako. Bwana Yesu, tunaamini utatufundisha, maana wewe ndio unajua haja ya mioyo yetu. Usituache Mungu wala kutupungukia. Najiweka mkononi mwako Yesu, naomba unitumie kama chombo chako katika jina la Yesu Kristo naomba na kushukuru, amen. Basi ubarikiwe sana kama nilivyosema. Mungu awabariki sana wanaoendelea kutufuatilia. Mungu awabariki sana wanaoendelea kutuma meseji zao na kutupigia, mataifa yote ambayo tunawasiliana nao kwa njia ya mtandao. Mungu asiwapungukie. Wazazi mnaofuatilia, Mungu asiwapungukie, aponye familia yako, atunze kizazi chako, isiwe bure kuacha muda wako na kusikiliza maneno kama haya. Ni tunajiongezea maarifa kwa ajili ya kanisa, kwa ajili ya utumishi mbalimbali, lakini pia Mungu anatupa wakati mwingine kujua zaidi ya vile yeye mwenyewe anavyojua. Unajua kuna wakati mwingine naweza nikawa nafundisha kama mwalimu wa kawaida kabisa, nikijua naongea na wazazi kwa habari ya malezi ya watoto, lakini kumbe nikakugusa na wewe eneo lingine ambalo ulimuhitaji Mungu aseme na wewe. Katika kufundisha huku Mungu akakupa tafsiri ya zaidi, Roho Mtakatifu akakufundisha zaidi. Kwa hiyo ninakukaribisha sana. Na mimi nimetamani, nimekuwa nikiongea na vijana kwenye makongamano mbalimbali, nimekuwa nikiongea na wanawake kwenye makongamano mbalimbali. Tunatamani jamani, ni kilio kikubwa kuhusiana na watoto wetu, ni kilio kikubwa kuhusiana na wazazi. Napenda watoto, natamani watoto wafanikiwe, natamani vijana wafanikiwe, natamani Mungu awainue. Basi ndio maana tunajifunza hata vitu vingine vilivyo nje ya boksi, nje ya utaratibu. Inawezekana ni issue ambayo inaonekana kama ni ya kisaikolojia, lakini kama kanisa tunatakiwa tuendelee kutengeneza kizazi cha watoto wetu ambao wanamcha Mungu, lakini pia wana stadi zingine, kwa sababu wako humu duniani, hawaondoki leo wala kesho. Kazi wanazotafuta wako huku duniani, shule wanazosoma wanasoma huku huku duniani. Basi tuwafundishe na vitu vingine ambavyo vinaweza vikawasaidia kwenye maisha yao ya baadaye. Leo nataka nianze kwa kusoma andiko moja kutoka kitabu cha Kutoka 31. Tumwangalie tu huyu mtu mmoja anaitwa Bezaleli. Bezaleli, nimekuwa nikifundisha Bezaleli, tutakuwa tunamtumia pia mara nyingi kwenye masomo yetu, lakini tutaona Mungu ni mtoaji wa kila ujuzi. Bwana asifiwe sana. Wewe kama unatamani Mungu akupe kipawa fulani, unatamani Mungu akupe ujuzi fulani, jambo moja tu ni kumuomba Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Inawezekana ulikuwa ni mwalimu mzuri. Mimi nakutana pia na walimu wengine unakuta washirika wengine anasema natamani niwe mwalimu wa watoto, lakini haoni ile passion ndani ya kama yani ya watoto. Au mwingine anasema nilikuwa mwalimu wa watoto nikaacha. Hicho kitu sikiache. Huduma ya watoto ni huduma nzuri. Mungu mwenyewe ndo anayelipa. Bwana asifiwe. Watoto utawahudumia hata hawana hata cha kukupa, lakini huduma ya watoto ni huduma nzuri sana. Sasa tumwangalia Bezaleli huyu, Mungu anamuongezea kitu. Yaani ni kama wewe, inawezekana kwenye darasa lako kuna Bezaleli mle darasani kwako, lakini ana miaka 3. Inawezekana pale ndani kuna Bezaleli lakini ana miaka 10, inawezekana ana miaka 15 huyo Bezaleli wako. Wewe unatakiwa kwa neema yake Mungu aliyoiwekeza ndani yake ambayo bado haijatokea, wewe mzazi sasa nasema kukuza, yani zimo hizo stadi kwa mtoto. Stadi ya mawasiliano ndani Mungu alishaiweka, kama tunavyoenda kuangalia kwa huyu Bezaleli. Kutoka 31, nianze mstari ule wa kwanza. Bwana akasema na Musa na kumwambia, Angalia, nimemwita kwa jina lake Bezaleli mwana wa Uri, mwana wa Uri wa kabila la Yuda, mwana wa Uri, alafu mwana wa Huri wa kabila la Yuda, nami nimemjaza Roho wa Mungu, haleluya, katika hekima. Kumbe Mungu anaweza kujaza roho ya Mungu. Ndio maana hata wakati nizungumza kwa habari kina Danieli, nisema Mungu anaweka roho bora ndani ya Danieli. Ni jukumu la mzazi kuikuza hiyo roho bora iliyoko ndani ya Danieli. Sasa hizi tumemwangalia tena Bezaleli. Mungu anasema kwamba nimemjaza roho ya Mungu katika hekima na maarifa. Wisdom na maarifa, knowledge. Lakini anasema na ujuzi, skills, na mambo ya kazi ya kila aina. Ina maana na different skills zingine alikuwa amemjalia. Kwa nini Mungu alikuwa anamjalia Bezaleli? Ili abuni kazi za ustadi, kuwa fundi wa dhahabu na fedha na shaba, na kukata vito katika kutiwa mahali, na kuchora miti, na kufanya kazi za ustadi iwayo yote. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. 6 anasema tena, tazama, nimemchagua pamoja naye huyo Oholiabu mwana wa Ahisamaki na kabila la Dani, nami nimetia hekima katika mioyo ya wote wenye mioyo ya hekima, ili wapate kufanya vyote nilivyokuagiza. Yaani hekima ya kukutania, yaani hema ya kukutania na sanduku la ushuhuda na kiti cha rehema kilicho juu. Ngoja niache hizi ni issue fulani hivi za kimadhabahu, nibaki hapa. Lakini tunaangalia hii hema ya kukutania. Ngoja niseme hivi, mtumishi wa Mungu, kama nilivyokuwa nimewahi kuongea wakati fulani, hema ya kukutania ilikuwa inatakiwa kutengenezwa. Sasa hii hema ya kukutania ni kama mahema haya ya kawaida, hata kukiwa na miti na maturubai, hamwezi kujifunika maturubai, hamwezi kujifunika miti. Wanahitajika watu wenye ujuzi, wanaoweza kuchonga dhahabu. Mle ndani kulikuwa na vinara, mle ndani yani kulikuwa na vitu ambavyo vinasaidia katika ibada. Ni kama ambavyo makanisa ya leo kuna watu wanatakiwa wawepo wanaweza kuchonga madhabahuni, wanaweza kutengeneza zile mimbari, watu wanaojua kupamba. Ni kama Mungu anasema nimeweka roho ya kupamba. Unajua kuna kanisa moja nilienda, nilikuta maua yamepambwa pale kanisani. Nikawa namtamani sana kujua yule mtu. Nikasema ni nani? Nikawa napoteza. Yaani amepamba mpaka na mimi unatamani huyu mtu kama angenipa maarifa, yani sio tu ni maua, namna alivyochanganya yale maua. Nilikuwa na semina pale, nilikuwa semina ya malezi ya watoto. Semina ya familia na malezi ya watoto kwa kanisa. Siku ya mwisho kabisa nimekaa, akaja tena, akawa anatengeneza yale maua. Mchungaji akaniambia, mchungaji mwenyeji, huyu ndiye anayetengeneza haya maua. Nilifurahi kumuona mtu anayeweza kutengeneza maua vile. Yamechanganyikana rangi, sio tu nyekundu, blue, yani zisizoeleweka. Hapana, hata nakochagua huko unaona huyu mtu ni mtu mwenye akili timamu alivyochanganya zile. Kumbe kuna hekima na stadi Mungu anaweza kuwapa watoto wetu wakiwa kanisani na wakafaa kanisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani kuna stadi unazoziona, yaani mtu anapiga kinanda. Niliwahi kukuambia wakati fulani, nimpiga kinanda, nimpiga drums, lakini anapiga kwa kipekee tofauti na watu wengine. Kwa hiyo ndio maana nimesema Mungu huwa anaweka vitu ndani ya watoto. Ni kazi ya mzazi kutibua vile vitu. Hapa Mungu anasema nimemwita tena kwa jina. Yaani kama ni Stella Mwakingili akaita Stella kabisa. Sije kama kina Mwakingili wakawa wengi, sije kina Mwakabanje wakawa wengi. Anaita jina lake, nimemwita jina lake huyu Bezaleli, lakini sio tu Stella. Ni mtoto wa Mwakabanje, ni Stella Mwakingili, mwana wa hivi. Afanye hivi kwa sababu ndani ya nyumba ya Bwana kulikuwa na vitu vinahitajika. Hakuhitajika hapo tu mtu umempa leo keyboard, kesho kutwa imeharibika.
Umempa mtu kifaa chako, kesho unasema kimeibwa, maiki zote hamzionekani. Si viko wapi gapi? Vitambaa vya kupamba madhabahuni, mara hiki kimeibiwa, mara hiki kimepotea, viti vimepotea kanisani. Hapana, alimpa hekima, hakumweka peke yake. Akamweka na Oholiabu. Ule mstari wa 6, Kutoka 31 mstari wa 6, tunamwona na mtu mwingine ambaye alikaa kwenye nyumba ya Bwana. Kwa hiyo studies za karne ya 21 ni nzuri sana, zinatusaidia sana kama kanisa. Ndio maana lazima sisi kama wazazi tuone umuhimu wa kuzikuza hizi study za karne ya 21. Nilisema tunasema ni karne ya 21 ni kwa sababu tupo miaka hii ya 2000, kuanzia 2001 mpaka 2100 tutakuwa tunatembea na hizi study za karne ya 21. Kwa hiyo hatujachelewa sana. Unaweza ukaona haya mambo yalishapitwa, hayajapitwa. Kwa hiyo sijui kama hata wewe unayenitazama utaingia hata hiyo karne ya 22. Maana mpaka 2100 utakuwa na miaka mingapi? Kama tu una miaka 20, inatakiwa uwe na miaka 120 ili wewe uweze kufika hii karne ya 20, yani ya 22. Kwa hiyo hii karne ni yale watoto tunaoita watoto wa Gen Z, ndo hawa. Tunataka tuwaachie watoto sasa. Nimefundisha kipindi kilichopita problem solving skills pamoja na critical thinking, namna ambavyo vinaenda pamoja. Kufikiri kwa kina na kutatua matatizo. Tunatakiwa tuwe na watu kwenye jamii ambao wana uwezo wa kufikiri kwa kina na kutatua matatizo. Nimesema muda wote nitakuwa nafundisha, nitafundisha stadi ya mawasiliano, stadi ya ushirikiano, ujuzi wa matumizi katika teknolojia au computer literacy au digital literacy. Nitafundisha pia habari ya tabia, character kama maadili. Hiyo itakuwa ni peke yake, tabia, maadili. Nimesema wakati mwingine watu wanasema mke kuoa sio shida, yani kila mwanamke anaweza kuoa, lakini atakayedumu kwenye ndoa ni mwenye character nzuri. Yani sio uzuri wa sura. Uzuri wa sura unaweza kumfanya mwanamke akaolewa, lakini tabia, uzuri wa tabia ndio utakaomfanya akae kwenye ndoa. Kwa hiyo character is very important. Character kazini. Unaajiriwa kweli, lakini character ndio itakukalisha kazini. Bwana Yesu asifiwe. Unakuwa mtumishi mzuri kweli, lakini character ndio itakayokalisha kwenye utumishi. Huwezi kuwa ni mtumishi wa ovyo ovyo alafu kafikiri uendelee kukaa kwa Mungu. Hapana, Mungu lazima akutengeneze. Kwa hiyo problem solving skill ni sema hii study ya uwezo wa kufikiri kwa makini, kubaini chanzo cha tatizo, kutathmini njia mbalimbali zinazoweza kututoa kwenye matatizo, lakini pia kuchukua hatua mbalimbali. Unaweza ukachukua hatua mbalimbali za kutatua tatizo, lakini pia na kutoa suluhisho bora na kufikia matokeo yaliyotarajiwa. Kwa hiyo tatizo linapotokea, tunategemea vijana, tunategemea watoto wetu, tunategemea katika jamii wawepo watu wa namna hii. Hasa nilishafundisha sana kipindi kilichopita, naomba niingie ndani. Sasa wewe kama mzazi, ni vitu gani unatakiwa kuvifanya? Kwanza kama mzazi lazima uwachunguze watoto wako. Je, wanaweza kuyaona matatizo? Kwa sababu hiyo ni hatua ya kwanza. Kugundua tu kwamba kuna tatizo, hiyo ni hatua kubwa sana ambayo Mungu atakuwa amekujalia. Nimetoa mifano mingi pia katika kipindi kilichopita. Lazima uone kwamba hapa pana tatizo, natakiwa kufanya hivi. Je, unavyoona watoto wako, unao watano au sita, unaye mmoja, ana uwezo wa kugundua matatizo? Anaweza kutatua, kuyaona tu hayo matatizo katika familia? Inaweza katokea jambo kwa kuta yeye anaona zaidi. Kuna watoto wanaishia hapo tu kuyaona, alafu baada ya hapo wakawa wanalalamika, kama ambavyo sisi tunaweza tukaona kwenye jamii, mvua inyeshi, mvua inyeshi, hakuna anayechukua tahadhari, tufanyaje sasa jambo hili, jambo hili. Lakini pia kuna mwingine utamuona baada ya kuona tatizo anachukua hatua, hata tu kusema mama, baba, nimeona hiki, tufanye nini? Angalau ameweza kuchukua hatua, anachukua hatua, lakini pia anaweza kuwa na options za hatua mbalimbali. Watatu, atachukua hatua stahiki, atachukua hatua stahiki. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini mwingine baada ya kuchukua hatua stahiki Atafuatilia na matokeo ya suluhisho, matokeo ya ile suluhisho alilochukua. Je, limetokea, yani limeleta matokeo chanya? Unajua unaweza kuwa unatatua tatizo kumbe ndio unawasha moto, lakini mwingine anafuatilia pia. Ndio maana kuna watu wengine siku hizi ukiwa na changamoto ukimpigia simu, Bwana sifiwe, unaendeleaje? Mwenzio naumwa nini nini, anasema tunakuombea. Yaani ndo wapendwa, imeishia hapo. Ukisikia tu anakuambia tunakuombea, unapiga tena mwezi wa kwanza, wewe na mwenzio naumwa, tunakuombea. Hivi kweli amekuja nyumbani kuja kuangalia hata unaendeleaje? Kwa sababu inawezekana akakuona, akatoa ushauri, akafanyaje, lakini mtu anaishia kukuambia nini? Tunakuombea mtumishi, jikaze, tunakuombea. Kumbe akishasema tunakuombea ameshakusahau na jina lako na matatizo yako. Kwa hiyo mwingine anachukua hatua, anajua kuna changamoto, anafuatilia na matokeo. Je, kile nilichokuwa nimeamua, nilichokuwa nimeshauri, je, kimefanya kazi? Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa unamfanyaje mtoto ili awe ana uwezo wa kutatua matatizo? Moja, mruhusu afikiri mwenyewe, awe na uwezo wa kufikiri yeye mwenyewe kabla ya kumpa jibu. Mpe uwanja mpana wa kufikiri mwenyewe kabla ya kumpa jibu. Lakini pia mzazi muulize maswali kama, unafikiri tutafanyaje kutatua tatizo hili? Wewe unafikiri tufanyaje? Nimesema kuna issue inahusu mambo ya problem solving and critical thinking. Ni vitu vile vinaenda pamoja, kufikiri kwa kina na kutatua tatizo. Sasa mwambie hivi, ingekuwa wewe ungefanyaje? Ndio maana wakati ule nilikuwa nasema malezi ya watoto kulingana na umri. Kuna watoto ukitafika umri wao inabidi uwe unauliza maswali. Nataka kuvunja hii nyumba, si nivunje? Si tunaweza tukavunja tu tukaenda kukaa chini ya mti. Katoto kaanza kusema maana anajua pale chini ya mti atakuwa anaokota maembe kiurahisi. Lakini mtu mzima aliyekuwa hawezi kukwambia uvunje nyumba ukakae chini ya mti, au tuvunje nyumba tuende sehemu fulani. Mwingine anaweza kukuuliza, sasa tukihama tutaenda kusoma wapi? Unajua hiyo, huyu amekomaa huyo. Bwana sifiwe sana. Kwa hiyo muulize maswali. Unapomuuliza yale maswali unamjenga. Kuna vitu nitakwambia baadaye unajenga kitu gani. Lakini pia mshirikishe katika kutatua matatizo. Matatizo yanapotokea kwenye familia, yale madogo madogo yaliyoko kwenye umri wake, unatakiwa umsaidie. Nimesema mara nyingi matatizo ambayo mtoto wako hutakiwi kumhusisha kabisa ni matatizo ya ndoa yenu. Yaani migogoro ya ndoa yenu usimshirikishe moja kwa moja, ila unaweza ukamshirikisha kidogo kidogo. Kama unataka mfano wewe unaamua kufanya jambo, sema hivi, mfano nikimwacha mama yenu mtafanyaje? Ujaribu kufikiria hivi, mtoto wa umri fulani mwachane. Lakini kuna video moja nilikuwa naiangalia, wamekaa baba na mama sebleni, wakawa wamewakalisha watoto wao wako wawili. Wanasema samahani watoto wetu, tunataka tuwaambie tuna changamoto moja hapa. Wakasema sawa, yani wanasikitika. Wakasema sasa, baba kaanza, sisi tumeamua sasa tuachane. Anasema tunataka tu divorce. Mko tayari? Watoto wakafanya yeah! Hey, baba yako anashangaa, kwani watoto wako wameanza kushangilia? Anasema kwa nini? Akamuuliza mke wangu, si ndio? Akasema tuachane. Yaani ndio akaongeza yeah! Akawa anasema kwa nini mnafurahia tunaposema tuachane? Akasema tumechoka, hata nyie tulishajua mmechokana, msije mkauana bure huku ndani, bora muachane. Akasema ni muda mrefu sana ili tulikuwa tunasubiria siku mseme mnaachana ili tupumue. Unajua unayaona hayo malezi sasa ya watoto. Hao ndo watoto uliowakuza sasa. Ni wakubwa wale, wanaonekana kabisa ni watoto zaidi ya miaka 18. Inawezekana wengine hata wako 20 something. Wameshangilia wazazi wao tu, bora wa divorce, waachane wajue moja. Kwa hiyo unapomshirikisha mwanao matatizo, sasa inawezekana tu bora mrudi chumbani mkashirikiana. Lakini wengine tumeona video nyingine nilikuwa naangalia, kuna wakati fulani na niliwahi kushirikisha, waliona baba mama amesusa ameenda kulala sebuleni, mtoto wao mmoja wa kiume akamchukua mama yake akambeba, kampeleka mpaka chumbani kwa babake, kambwaga kitandani, akawafunika huko ndani, afa akafunga mlango na funguo. Kwa hiyo kila mtoto ataamua yeye Kwenye kichwa chake kuna nini? Ile fikra yake itampelekea kutatua hilo tatizo. Sasa sijajua kama ukisema nyie kwenye familia mdivorce ndio wanakusaidia, yeah! Au ukiona mgogoro wanaamua kuwasolve kwa namna hiyo. Kwa hiyo tunatakiwa kuwashirikisha watoto wetu kwenye matatizo yale ambayo tunaweza tukawa tunayapitia au unatamani tu uyatunge ili kwamba uone watoto wako wanasemaje. Lakini pia kwa wale watoto ambao ni wadogo, kwa wale zile games zile za kwenye simu, usipende tu mtoto kumpa magame tu, watu wanatoana roho kama vile vikatuni fulani hivi, sitaki kuwasema, yani anamkanyaga mwenzake mpaka anakuwa chapati, anamkanyaga na msigina sigina. Vikatuni kama hivyo achana navyo. Then ukuta katuni wanakuwa very destructive, si nisemeje kwa Kiswahili, yani wanabomoa bomoa vitu, wabomoa vitu sebuleni, wanabomoa ukuta, katuni anapaa juu, yani unamletea mtoto ma imagination tu makorokocho, yani hata ambayo hayapo kichwani. Katuni gani anaruka ukuta chwa chwa, anaruka nyumba, anaruka magorofa, anafanya yani, hiyo sio katuni hiyo, yani hiyo unamchanganya mtoto kumpeleka kwenye ulimwengu ambao anaweza kuja kuamini hata mambo ya kishirikina. Wakisema wanaruka watu wanaruka, kafikiri ndio kama ile kwenye TV. Kwa hiyo mpe toi, mpe michezo, kama ni simu ni makarata, lakini yatengenezwe kwa namna ambayo inamfanya mtoto anafikiria. Anapokuwa anafikiria, anakuwa anacheza michezo ya kufikirisha na kutatua matatizo mbalimbali. Lakini pia ili kutatua matatizo, mzazi, nimeandika vitu hapa vichache ambavyo unatakiwa kumsaidia mtoto. Hizi tabia lazima awe nazo ili aweze kutatua matatizo. Kuwa na ile problem solving skills, ujuzi wa kutatua matatizo. Tumwangalie pale Bezaleli, alikuwa anatengeneza hema ya kukutania. Kuna vitu Mungu alikuwa amempa. Kwa hiyo kwanza unatakiwa, yani kama nilivyoanza mwanzo, develop confidence. Mfanye mwanao kujiamini. Mimi nasemaga mtoto wa kiume yote unayeongea naye anakula kucha, huyo mpige. Hapana, haiwezekani. Unaongea na mtoto wa kiume anachimba chimba chini? Hapana. Hapana, hata kama mtoto wa kike anaweza kawa anajishia nyongora nyongora. Sio mtoto wa kiume. Develop confidence. Lazima awe ni mtu wa kujiamini. Moja ya vitu ambavyo unatakiwa uwe makini na kuviangalia kwa watoto wako inaitwa uvumilivu na kujituma, ili awe mtoto wako ambaye ni mtu ambaye anaweza kuwa mtu wa kutatua matatizo ya wengine, au tunaweza tukaita perseverance kwa Kiingereza, mtu ambaye ni mvumilivu, ana moyo wa kujituma. Kitu kama hicho kikiwa hakipo ndani yake, ndio maana wakati mwingine watoto wetu tuwapeleke hivi vituo vya watoto yatima, wapeleke watu kwenye mazingira magumu. Mimi natamani saa hizi niende nikatembelee magereza yale ya watoto watukutu. Kwa nini wamefika pale? Wakati mwingine tuende na watoto, hebu wakawaeleze kuna rika tunaweza tukaenda nalo. Wakaona kumbe nikiwa na tabia kama hii kuna wakati watoto wanafungwaga. Lakini pia anatengeneza huruma kwa wale watu. Uvumilivu, huruma itengeneze. Ambayo sasa nimechanganya hapa na empathy. Huruma, empathy, perseverance ni ule uvumilivu wa kawaida, mtu ambaye anaweza, yani kwa sababu ya moyo wake wa kujituma, ana uwezo wa kujituliza. Lakini mtu mwenye empathy, mwenye huruma, tengeneza hicho kitu. Watu ambao wanatatua matatizo ni lazima awe ni mtu mwenye empathy, sio sympathy. Sympathy, mtu akiona tu mtu ameumia na yeye analia, mtu amefiwa na yeye analia, hata hajui kafiwa na nani. Lakini mtu mwenye empathy anaweza kutuliza dhoruba, anaweza kutuliza mahali ambapo pana kilio pakageuka kicheko, hata kama ni maumivu. Si tumeona kuna watu nakuta unasikia msiba mahali, jamani, hivi kweli atabeba kweli? Lakini yupo mtu pembeni ambaye anaamua kuhurumia kwa kutia moyo. Hadi mtu mwenyewe ana tatizo lakini haonekani kama ana matatizo. Kwa hiyo tunatamani watu kama hao, problem solving skills. Lakini mtu mwingine ambaye ni kitu kingine ambacho ni muhimu sana kwa mwanao ni uaminifu.
Na problem solvers ni lazima uwe honest, usiwe na ndimi mbili, Uwe mwaminifu. Ukisema ndio ni ndio. Wakati ule wa kutatua matatizo pale, nimesema lazima kuna mtoto anaona tatizo na mwingine anachukua hatua, lakini anapochukua hatua kunaweza kukawa na hatua labda vitu vitano vya kuchukua ili kusolve tatizo. Umekuta watu wanagombana staff, kwa sababu fulani ni shosti yako. Mtu asiye mwaminifu na mwadilifu anapindisha solution. Hawezi kusema kitu fulani ni kweli kwa sababu yuko mbele za watu. Hawezi kusema kitu fulani anajua kabisa nitakosa cheo. Kama wewe ni boss na uko pale mtumishi wa Mungu uliookoka, lazima useme kweli. Yaani muweke mbele Mungu kuliko kazi ulionayo, kwa sababu Mungu ndo amekupa hiyo kazi. Wakati mwingine nimesema, wakati mwingine kwenye ile character taangalia uadilifu, wakati mwingine wamepoteza kazi, lakini Mungu atawatunza. Wa kweli wakati mwingine ndio wamekuwa wanaumia zaidi huku duniani, sababu waongo waongo, wajanja wajanja, machawa chawa, wanaweza kawa na vitu fulani hivi vinaonekana kama vya kweli, kumbe uongo, lakini wale wa kweli wanaumia zaidi kuliko watu wengine. Kwa hiyo watengeneze tu kwa uaminifu ili waweze kutatua matatizo, na kwa sababu tunajua Mungu atawatetea. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia nimesema kitu kingine, responsibility, uwajibikaji. Mtu anayeweza kujituma inafanana na kujituma. Kutatua tatizo la mtu hata kama ni la familia, inahitaji mtu ambaye ni responsible, anajituma, anajitoa kwa ajili ya watu wengine. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hayo ndio niliyotamani. Wewe kama mzazi unatakiwa ujitahidi, lakini pia uwe na muda basi wa kufundisha ya mambo. Watoto wako usiwapeleke peleke kwa ndugu. Wewe huwezi kukaa hata na watoto wako, mtoto wa kwanza yuko kwa fulani, mtoto wa pili yuko kwa fulani. Unatakiwa ujitahidi kwamba Mungu, naomba nisaidie nikae na watoto wangu nione. Kwa sababu faida muhimu, faida mojawapo ya kukaa na watoto wako ni kujua wana stadi gani wewe kama mzazi, ili uweze kuzikuza. Tulikuwa tunahitaji hema ya kukutania. Je, asingekuwepo huyu Bezaleli, nani Mungu angemtumia? Kwa nini hilo jina hilo hapo usiweke jina la mwanao? Kwamba Mungu atakapohitaji watu wanaohitaji kumtumikia Mungu aweze kutumia wa kwangu. Usianga, yani tunavyokuwa tunajifunza, usione kuna mtoto fulani hivi namzungumzia. Hata mimi ninapofundisha kuna watoto wangu nimewatengeneza kichwani, kuna wanafunzi wangu Sunday school nimewatengeneza, nina kundi la vijana kambi fulani ninaongea nalo, ili kwamba Mungu aweze kuwasaidia ili matatizo makanisani kwetu yaweze kuwa solved. Bwana Yesu asifiwe. Yako mengi, ni vitu vingi, yaani sio nisemeje, ni vitu vingi sana ambavyo tunaweza tukavitumia, lakini kwenye Biblia pia tumeangalia watu waliotatua matatizo mbalimbali. Tunamuona Yusufu alihusika katika utatuzi wa ile njaa. Njaa haikuwepo mpaka wale wa Misri ikawa sababu ya kuja, mpaka familia yake inakuja. Alikuwa sababu ya nini? Ya kutatua tatizo. Lakini mambo ya kina Nehemia walitatua matatizo. Lakini pia kina Yusufu tuliona walikuwa wametatua matatizo, kina Danieli, watu wenye kufikiria kwa hekima, kina Sulemani. Kwa hiyo yani Mungu atusaidie, sio kwamba hivi vitu haviwezekani. Watu wenye tabia njema, watu wenye ubunifu. Mungu atutunze watumishi wa Mungu. Jambo moja tu ninalolitamani kanisa la leo, Yesu atutunzie watoto wetu, Yesu atutunzie kizazi chetu, maana peke yetu sisi hatutaweza, lakini tunamhitaji Mungu atusaidie. Hebu kaa zunguka kwenye kanisa lako, hebu kaa zunguka kwenye jamii yako. Je, unao watu kweli wanaweza kutatua matatizo? Wengi ni wabinafsi, wengi ni wabinafsi. Analiona tatizo, asilimia kubwa wanaona tatizo, anasema mimi bwana huko sitaki lawama. Anaona tatizo, anachukua hatua. Akifika kwenye kuchagua ipi atumie, anasema ili aisee, bora hili. Kwa nini? Kwa sababu ana mlengo fulani na mtazamo fulani. Lakini Mungu wetu ni Mungu mwenye haki, anatamani tuwe na watoto ambao wanaweza kutatua matatizo kwenye jamii, wanaweza kutatua matatizo kwenye familia zetu. Hata sisi tulio watu wazima tunawezaje kutatua matatizo? Mara ngapi tumekimbia matatizo?
Mara ngapi, sema ukweli, mara ngapi tumekimbia matatizo? Yanatokea matatizo ya kifamilia, unashika kichwa unasema hapa sigusi. Mara ngapi tatizo limetokea kanisani, umegeuka ukuta, umekimbia huyo, umeacha mgongo nyuma. Ni mara ngapi? Kwa nini umekimbia? Mbona ulikuwa na solution kabisa? Na wengine Mungu anasema nao kabisa, tatizo hili kalisolve. Anafika pale kwa sababu ya ubinafsi. Umeacha Mungu aaibike kwa sababu ya ubinafsi, umesababisha watu kurudi nyuma. Kwa sababu ya ubinafsi watu wameuana, watu wamemalizana. Mungu atusaidie, usiogope. Kama ni haki ya Mungu itasimama. Problem solving skills. Lakini kuna watu wengine mliowaachia. Bwana Yesu asifiwe. Hapa nimesema andiko. Kuna hadithi moja kwenye Biblia inaelezea kwa habari ya miti. Nasema mara nyingi watu huwa ni wabinafsi kwa habari ya kutatua matatizo. Watu ni wabinafsi kwa habari ya kutatua matatizo ya wengine, na ndio maana wakati mwingine tunaona kwa kizazi hiki angalau mtoto akiwa mdogo anaweza kufundisha. Kuna wakati nilikuwa nafundisha tabia za watoto, nilitaja baadhi ya tabia kama kina choleric, wanakuwa na roho ya uongozi ndani yao. Nilikuwa nasema huyu ni mzuri sana akiwa kiongozi, huyu ni mzuri sana akiwa kiongozi, huyu ni mzuri akiwa hivi. Kwa hiyo nilikuwa naonyesha ubaya wa tabia fulani, lakini pia nilikuwa naonyesha uzuri wa tabia fulani. Sasa kuna hadithi moja hapa kwenye Biblia, wakati hii study ya kutatua matatizo, nimesema kuna tabia hapa zinazoambatana nayo kama confidence, kujiamini, uvumilivu na kujituma, mambo ya huruma, empathy, honest, uaminifu, lakini uwajibikaji. Sasa nataka nikusomee ninapomaliza kutoka kitabu cha Waamuzi mstari wa 8, Waamuzi 9 mstari wa 8. Unaweza ukaenda kusoma pale. Siku moja mti ulitoka ili kutia mmoja mafuta uwe mfalme. Yaani miti ilitoka ikataka mti mmoja utie, yani mti mmoja utie mafuta uwe mfalme. Ikauambia mti wa mzaituni. Yaani miti iliona ndani ya mzaituni kuna roho ya uongozi, tumtie mafuta atuongoze, tawala wewe juu yetu. Lakini huo mzeituni ukaiambia, mzeituni ukasimama, ikasema, je, niache mafuta yangu ambayo kwangu mimi watu wamheshimu Mungu na wanadamu, ili niende nikayongeyonge juu ya miti? Yaani aliona, yani yeye mafuta yake, tena anasema aliyonipa Mungu, sio shetani, nikayongeyonge juu ya miti. 10. Kisha miti ikauambia mtini, bado ikaendelea kutafuta mmoja wa miti iuongoze. Ule mtini ukasema, mstari wa 11, je, niache utamu wangu na matunda yangu mazuri niende nikayongeyonge juu ya miti? 12. Kisha miti ikauambia mzabibu, maana yote sasa wawili wamekataa, utawale wewe juu yetu. Mzabibu na wenyewe ukaanza kulalamika, unasema hey, niache divai yangu ambayo humfurahisha Mungu na wanadamu, ili niende nikayongeyonge juu ya miti. Mstari wa 14, ndipo miti yote ikauambia mti wa miiba. Bwana asifiwe sana. Kuna kitu hapa nataka tuangalie. Yaani ubinafsi wa mzabibu. Unaona, mimi divai yangu. Tunaweza tukawa tunaongea na watumishi wengi sana. Mwinjilisti, hao watoto wanakuhusu. Mimi kondoo kule wanapotea, lazima nikahubiri. Haya. Mchungaji, kuna watoto huku wanahitaji kufundishwa vitu fulani. Katoto wanapiga makelele, kwanza wakae nyuma kule. Jamani, wewe muombaji, ombea na watoto. Unajua watoto hawana matatizo sana, hawatakiwi kuombewa sana. Haya, sawa. Basi miti ikasema, basi tu tuende kwa mti wa muiba. Njoo, wakasema njoo wewe mwiba utawale juu yetu. Huo mti wa miiba ukauambia miti kwamba ninyi mwaniita Ninyi mwanitia mafuta niwe mfalme juu yenu kweli kweli? Basi njoni mtumaini kivuli changu, na kwamba sivyo, na utoke moto katika mti wa miiba na kuiteketeza mierezi ya Lebanoni. Basi sasa, ikiwa mmetenda kwa uaminifu na uelekevu katika kumtawaza Abimeleki awe mfalme, na ikiwa achana na hapo, ngoja niishie hapo, ngoja niishie hapo, ngoja niishie hapo, nisikupe hadithi kubwa. Nataka kumaanisha nini? Tunapofundisha hizi stadi za karne ya 21, binadamu aliumbwa kuwa mbinafsi. Nimefika eneo la kutatua matatizo. Binadamu anatakiwa atengenezwe kuwa mtu mwaminifu, kuwa mtu mwadilifu, kuwa mtu mwenye huduma, mwenye huruma, kuwa mtu mwenye kujitoa kwa ajili ya watu wengine. Tunapata kizazi kigumu sana kwa sababu tulipomwambia mzabibu akalinga akasema mimi na zabibu zangu, mimi mimi mimi. Tulipomwambia huyu naye mwenye mafuta yake akasema wewe, mimi mafuta yangu ndio tegemeo kwa Mungu na wanadamu. Akamwambia huyu mwingine sijui nini nini nini, naye analinga, mwenyewe analingia chake. Unakuta pale tunapokuwa tunamhitaji Mungu akusanye watoto, kila watu kwenye huduma hivi wanatawanyika. Kwa hiyo Mungu atupe neema. Wakati kila mtu anapambana huku, wewe kusanya watoto wako nyumbani, wafundishe haya mambo, ninakuomba. Hawatapata kazi kwa sababu wamefaulu sana, ninakuhakikishia. Watapata kazi kwa sababu wataonyesha nguvu kubwa ya kutatua matatizo kazini, nguvu kubwa ya ujuzi wa kompyuta. Watakapokuwa na fikra kubwa ya kutafakari mambo makubwa, watakaa kazini, watakaa kwenye ndoa, watafanikiwa, watafaa kwenye huduma, kila mahali watafaa. Ukiziangalia vizuri katika jicho lingine la kiroho, hizi studies zitakusaidia katika familia yako. Mungu akubariki sana mpendwa mtazamaji ambaye ulikuwa pamoja na mimi katika kipindi hiki cha watoto, lakini pia ukiwa pamoja na mimi katika kutafakari hizi studies za karne za 21. Zichukue katika ulimwengu wa roho, zitafakari. Kama wengine wameweza, kwa nini wewe usiweze? Kama watoto wengine wanaweza, kwa nini watoto wako wasiweze? Ninakutakia utazamaji mwema wa vipindi vyote vinavyoendelea kutoka hapa Sibuka TV. Lakini kabla sijamaliza, nitaenda kuomba na kumshukuru Mungu. Lakini pia kama utakuwa na maswali, una ushauri, unaweza kaangalia namba inayopita hapo chini ya runinga yako. Unaweza ukawa na maswali, unaweza ukawa na maoni, unaweza ukawa na ushauri. Tafurahi kupokea simu yako, tafurahi kupokea message yako. Basi tuombe. Mungu wangu, ninakushukuru kwa ajili ya neema yako. Asante kwa sababu Mungu wewe una kila kusudi katika maisha yetu. Namweka mtoto, kijana, mama na baba ambaye ametazama kipindi hiki, lile tarajio na tamanio la moyo wake, Mungu ukamsaidie, ukamwezeshe, ukamfunike kwa damu ya Yesu. Kizazi chetu Mungu kikawe salama. Mkono wako Mungu ukawe pamoja na sisi. Tusije tukaacha miti ya miiba ikatutawala. Miiba yake ikidondoka itatuchoma, wala hatutapata kivuli chini ya mwiba. Lakini katika miti mingine Mungu tunaweza kupata kivuli, tukapata mafuta, tukapata na matunda. Basi kutoka huko Mungu kainue watu wenye kutegemeza hata huduma hizi. Mambo yanakuwa ni mengi, watu wanaona ni huduma za watu wadogo, lakini hata makanisani inua walimu wazuri wa kuwafundisha watoto. Na kushukuru Mtakatifu, katika jina la Yesu naomba na kushukuru, amen. Basi ubarikiwe sana na Mungu akubariki sana.
EAGT. Sibuka TV.